Na roho ya usherati, akisikia usherati nampeleka mbio. The only thing ambayo anaweza fanya, anaomba leave kwa bwanake, naomba niende nione baba, because roho ya uzinifu haijatoka kwako. Natamani niende nione mamangu. Unapoenda kuona mamako, unakaa huko unafanya mambo yako, ndio unarudi kwa ndoa, because timeline ya tabia zako za usherati imefika. Aliyekombolewa amewekwa huru kabisa. Hata ukikaa kwa bwanako miaka 10 hauna stress. Yule ambaye hajakombolewa, kesho naenda nyumbani, next weekend naenda nyumbani, Friday naenda nyumbani. Saa zingine hata wewe jiulize, hata kama ni nyumbani, Because nimekuoa ili tufanye mambo yetu ya ndoa huku nyumbani, tujenge nyumba yetu, tufanye mambo yetu, angalau hata sisi tuinuke. Babako ako na ng'ombe, babako ako na shamba, babako ashajenga, ako na watoto na wajukuu. Wewe hauna hata mtoto wako, uko na mtoto mmoja, na kila siku nyumbani. Ukienda nyumbani nipige simu mpaka nilie ndio urudi. Haujakombolewa na hujaamua kuwa mwanamke wa ndoa. Number 6, aliye na roho ya ulevi ya sigara, sigara na kiu ya sigara itamwamusha saa 6, toka. Lakini roho nyingine inakwambia duka zimefungwa zote, lakini nyingine inasema toa hata hongo, peana mwenye duka, mnunulie hata soda, akufungulia mlango, angalau ufanye nini? Akupe sigara. Because timeline ya ulevi ya kuvuta sigara imefika. Wakati madhabahu iko mahali pabaya, itakutoa kwa lazima, utaenda mahali inataka. Sema amen. That is why unasema unapata wasichana wanatembea uchi. Ukienda Mombasa wako uchi kabisa kabisa, manake Mombasa ni joto. Mtoto wa mtu anatembea uchi, unajiuliza what is happening? Madhabahu. Ukienda town center Casablanca, uchi vile amezaliwa, unajiuliza hii ni nini? Ni madhabahu. Huenda mamake hajui yuko wapi, nyanyake pia hakuoleka, mama hakuoleka, yeye pia ameanza hiyo barabara. Lakini leo naomba Mungu anisaidie, madhabahu yanayowatesa iporomoshwe na iishe na upone leo.